Kwingineko ni kwa halmashauri ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu hapa nchini KEMSA inajitahidi kuimarisha uhusiano wake kwa umma. Mwenyekiti wa halmashauri ya KEMSA Irungu Nyakera amesema kuwa halmashauri hiyo imekumbwa na changamoto kadhaa katika siku za awali, ili usimamizi wa sasa ila unajaribu uwezavyo kuhakikisha unatekeleza majukumu yake ipasavyo. Nyakera alidokeza kuwa halmashauri hiyo imejitolea kuhakikisha vifaa bora vya matibabu vinasambazwa kote nchini kwa wakati ufaao. Alisema haya alipohudhuria ibada ya mazishi katika kijiji cha Siria kwenye wadi ya Marmanet, kaunti ya Laikipia.
And we have agreed that we shall be commit ourselves to that, and so that from there we can be able to have very good new negotiations on how we can provide all the supplies and more so the drugs in the Laikipia, in all the facilities in Laikipia. We shall be able to follow this and escalate this discussion further, maybe from now from an official point of view or in a formalized way, so that we can be able to see how we can be able to clear all the debts that we owe the KEMSA.
We've been engaging with the National Treasury, we've been engaging with the Council of Governors to see how counties can fully support KEMSA. Our commitment to the counties is that one, we will ensure that almost over 90% of the orders that they come will be able to fill them. Secondly, that the quality of the drugs they get from KEMSA will always be very high, because we have our lab and we procure right. And finally, that the prices that they will get from KEMSA will always be way lower